Kuna bwana mdogo ameniuliza swali. Je, what if Tanzania ikiamua kupigana vita na Marekani itakuwaje? Ni swali la kijinga sana, lakini nikasema ngoja nimjibu. Majibu nitayatoa kutokana na military science inasema nini. Nitaangalia tabia za Tanzania kijeshi, lakini pia nitaangalia tabia za Marekani kijeshi. Na vita nzima naweza nikasema inaweza kachukua siku zisizopungua 7. Sasa tutaangalia siku ya kwanza itakuwaje mpaka siku ya 7. Siku ya kwanza taifa la Marekani litatoa warning ya hali ya juu. Watatunga cha jambo lolote, tegemeana tutakuwa tumegombana nao nini kwa wakati huo. Watasema Tanzania imekosea mambo moja mbili tatu kidiplomasia. Mitandao yote itachafuka, watu wataanza kuulizana kwa nini Tanzania imepewa warning na Marekani. Siku ya pili kutakuwa kuna sanction hasa kwenye upande wa mafuta. Marekani itakatazia meli za mafuta zisilete mafuta nchini Tanzania. Serikali itapanic, lakini itawaambia wananchi hakuna panic. Kwenye vituo vya mafuta wananchi wataanza kupanga foleni kusubiri mafuta. Kutakuwa kidogo kuna shock kwenye maeneo ya power ya mafuta. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sanction za kimafuta siku ya pili. Siku ya tatu Marekani itafanya kitu kinaitwa cyber attack. Cyber attack ina maana mitandao ya simu, mabenki, viwanja vya ndege vyote vitapata tatizo kubwa la mtandao. Wakati huo huo, vitengo vyetu vya kiusalama vitaanza kufanya kitu kinaitwa defensive cyber. Yaani maana yake wenyewe wataanza kujilinda kimtandao kutokana na mashambulizi ya kimtandao kutoka Marekani. Kwa hiyo nchi itakuwa iko katika panic attack. Wakati huo bado serikali ya Tanzania inasema wananchi watulie, mambo yote yako sawa. Wakati nchi muda huo nchi iko chini ya cyber attack. Serikali ya Tanzania iko kwenye defensive cyber. Siku ya nne ndo siku ya hatari zaidi. Taifa la Marekani litaanza kuivamia Tanzania rasmi. Kule baharini kutakuwa kuna mameli ya kivita. Watatumia madrone, watatumia ndege zisizoonekana kwenye rada. Wataattack maeneo ambayo kuna mafuta, wanaitwa fuel depots. Wataattack rada zetu zote, watazivunja vunja kwa kutumia drones pamoja na jet fighters. Lakini muda huo huo pia wataattack navy bases pamoja na base zote ambazo za kijeshi za Tanzania. Wakati huo wanakitafuta kitu inaitwa air control, yani kulicontrol anga la Tanzania. Siku ya tano, wakati Marekani ikiwa ina air superior kuliko wa Tanzania, kwa mara ya kwanza wanajeshi wa Marekani watatia miguu kwenye ardhi ya Tanzania. Mapigano yatakuwa ni makali kidogo, lakini wanajeshi wa Tanzania watazidiwa kutokana na watakuwa hawana air power. Kwa kutokana na ukosefu wa air power, majenerali wa jeshi la Tanzania. Siku ya sita, jeshi la Tanzania litakuwa limepigwa vibaya mno. Majenerali wa jeshi watakaa chini, watasema tufanyaje? Sasa kwenye military science kuna kitu kinaitwa guerrilla warfare. Ni vita ya msituni na ni vita ya kuvizia. Watatumia hiyo mbinu na mbinu hii ya guerrilla warfare huchukua miaka mingi sana, kwa sababu huwa ni vita ya kuvizia, itachukua kuanzia miaka 5 na kuendelea. So jeshi la Tanzania muda huo lote litaingia kwenye vita ya guerrilla warfare. Sasa nini kitabaki? Presha za kimataifa, AU pamoja na UN watahakikisha kwanza mazungumzo ya amani yanatokea kati ya Tanzania pamoja na Marekani. Hivyo baada ya miaka mingi kupita, baadaye Marekani itairudishia uhuru Tanganyika baada ya presha za kimataifa.